Simba ni yetu sote, wote ni wapenzi, wanachama na ni wadau wa mpira. Tusikate tamaa, tujifunze, tuangalie wapi tulipokosa, wapi tunatakiwa kujenga na wapi tunatakiwa kutengeneza. Mwisho nizungumzie kuhusu ishu ya usafiri. Na ishu ya mwanzo tulikuwa tunategemea baada ya mechi kuisha, tulikuwa tunategemea kwamba watu warudi usiku ule ule ili wafike Dar es Salaam siku ya Jumapili. Lakini nadhani wote tuna taarifa, ndio advantage ya mpira yetu ya Kiafrika. Tulikuwa tunategemea mpira uchezwe, game ichezwe saa 1, ikaja kubadilishwa kuchezwa saa 3. Kwa maana hiyo, maana yake schedule ya time ya kuondoka imebadilika. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wataondoka Jumapili ambao toka awali tiketi zao zilikuwa hazina matatizo, na kuna baadhi ya wachezaji wengi wataondoka Jumatatu. Kwa hiyo hii ieleweke angalau toka mwanzo kwamba mlolongo huu wa kurudi kwa groups umetokana na mabadiliko ya ratiba ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu.
Kwa kweli juzi tumepigwa. Leo asubuhi namuuliza mwenzangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi juzi ananiambia acha kabisa kulala kabisa. Mimi baada ya dakika 40 zile goli 5 nikafunga na TV nikaenda kulala, maana haiwezekani hata kuangalia tena. Lakini tumegundua vijana wetu kumbe baridi bwana, baridi kule, baridi sana Alexandria. Sasa na wenzetu kwa sababu hawawezi joto, tumepanga mechi ya Dar es Salaam ichezwe kuanzia saa 8 kamili. Kwa joto lile la Dar es Salaam Waarabu wataiona, watakipata. Lakini mwisho jamani, tulikubaliana uzalendo. Sasa Yanga mbona uzalendo hamna? Wameshangilia kweli kweli.